Haikuwa rahisi kwanza kumshawishi kufanya singeli, lakini mimi nilikuwa natamani muone anafanya kitu tofauti na kitu cha kinyumbani. Ya, kwa sababu sasa hivi hata serikali yetu imeweza kuhalalisha na kusema singeli ndio utakuwa mziki wetu wa taifa. Basi nikaona tuanze nayo hiyo. Nashukuru Mungu nilimshawishi kwa siku kadhaa kwamba hey, I can't do this, watanionaje kwetu, wataona kama nafanya culture za watu wengine na nini. Lakini nikamwambia wewe tufanye, kwa sababu Watanzania wana upendo na wakikuona wewe ni mtu mgeni umefanya kitu chao watakupokea kwa mikono miwili.
Ni kweli.
Kwa mikono miwili ndo kama ambao
Kweli.
Lakini nashukuru kubwa sana, yes.
tumekipokea na of course kaonyesha uwezo mkubwa.
Hata mimi mwenyewe sikutegemea kama angeweza kufanya hivyo, lakini wow.
Kwa nyimbo zetu umeziacha zile saizi.
Ah, hapana, mimi nafanya miziki yote. Kwa sasa
Huyu bwana Juma, huyu
Bongo Flava.
hivi
bwana nimempambania huyu.
Pambania.
Wakumbuka nilikuwa mpaka kama meneja hivi.
ni kweli.
Kazi nzuri.
Ni kweli, yeah.
Kazi nzuri sana.
Asante sana.
So Sky,
Ndio.
unaonaje sasa kwa sababu Singeli is our official song ya taifa, au sio? Unajisikiaje? Utaendelea kufanya Singeli ama utabadilika?
Guys, you're gonna send me in a competition with Singeli today, but I try my best.
Okay.
But can you say it in English, please?
Ah,
Hebu Hadija kwa
Ah, it's a challenging.
Yaani mpaka meno yanauma.
Njano.
cha moto.
muda wa magari ya njano sasa.
So
Leo mambo yametuweza undani.
you will continue to do Singeli or tulia basi, utanifanya kama D Voice, nitachanganyikiwa.
Hey! Aya, sawa.
You will continue doing Singeli or you will do another type of music?
Bila shaka. Ah, so of course Singeli, but of course I'm an artist, so there's coming a lot of other stuff as well. Yes.